Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana pia taarifa zote ambazo tuende huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na NANDY pamoja na BILLNAS, vile vile Juma Lokole yuko hapa. Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wamechukua picha za NANDY pamoja na BILLNAS na kuja kupost kwenye page yake ya Instagram na akawasifia sana. Akawasifia kwamba ni couple moja ambayo siku ya event ambayo ilikuwa kwake Wolper pamoja na Chimtindo walipendeza sana na walikuwa kama vile wamekamia, yani kama vile ndio walikuwa wenye shughuli, walikuwa wamependeza sana. NANDY pamoja na BILLNAS ni couple moja ambayo ni imepoa sana, yani ni couple ambayo iko, yani kimaanisha imepoa, maana yake haina mbambamba, haina mambo ya mushkeli mushkeli, mara wamekosana ifanye nini. Toka hapo kwenye mahusiano na watu ambao walikuwa cool mpaka wamefanikisha kufunga ndoa, mke na mume wamepata mtoto, vitu kama hivyo. Unaona kabisa bado ni couple ambayo inaonekana bado wanapendana, yani kama vile wamekutana jana, ni kama vile wameanza mahusiano yao jana, lakini wana miaka mingi sana backwards huko. Walikuwa wote wakaachana baada ya kuonekana iko hivi na hivi ile, baadaye tena wakarudiana, lakini unaona kabisa ni watu ambao still wanapendana sana. Juma Lokole alipost hizo picha akasema kwamba da, mlipendeza sana, mlipendeza sana isee. Hii couple ilinoga sio poa. NANDY hapa kwenye page yake ya Instagram alipost picha hizo na kusema kwamba anamuuliza BILLNAS na kumwambia kwamba mme wangu BILLNAS, eti tuongeze mtoto mwingine? Ndo kwanza mtoto bado mdogo, lakini wanaulizana masuala ya kuongeza mtoto mwingine. Fahyvanny hapa namuona alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kucomment hapa, akatia neno akasema, jamani, mbona mnatupeleka kasi hivi jamani? Kwa NANDY anauliza kwamba BILLNAS kama vipi tuongeze mtoto mwingine ili kama vipi tupumzike. Lakini BILLNAS kabla ya Fahyvanny na BILLNAS alimwambia kwamba sio mwingine, tuongeze wengine please, ikiwezekana mapacha, nimechoka kumgombea huyu mmoja, ikiwezekana tuweke mapacha, nimechoka kugombea huyu mtoto mmoja. Maana unakuwa NANDY anataka kumbeba, BILLNAS anataka kumbeba, nani na NANDY akisema kwamba nataka mbebe mwanangu, BILLNAS anataka amchukue mtoto. Kwa hiyo wanakuwa wanampigania mtoto. Kwa hiyo anakuambia kama vipi tuongeze mapacha, sio kwamba tuongeze wengine, sio tuongeze mwingine, ila wengine wawe wawili watatu na kuendelea. NANDY akaja akamwambia kwamba haha, kwanza leo na leo nisikuone room, I need private na mwanangu. Wanaishi kwa raha sana. Fahyvanny akaja kumwambia kwamba jamani, tuacheni basi. Mbona mna kasi ya hali ya juu nyie? Mbona mna kasi ya hali ya juu sana? NANDY bado kumwambia mume wake kwamba leo sitaki nikuone chumbani, tunataka privacy, mimi na mwanangu. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Huyu anasema kwamba edit ni privacy, najua wadau wataanza kukuangalia jinsi ulivyoandika. Sema nimeamua kuachana na penzi langu ili nifuatilie penzi lenu jamani. Basi kwamba wewe ndio ulinifanya niachane na mwanaume wangu baada ya kusikia unaitwa Majaliwa wa moyo wa Nenga. Wasema girls, jamani, haya ndo mahaba sasa. Jifunzeni kupenda kutoka kwa NANDY. Aisee, NANDY anampenda mume wake hadi raha. Wasema mie nimesoma Cuba, nimekuelewa vizuri sana NANDY. Wasema kwamba haya vyombo jamani, karibuni. Huyu anasema kwamba raha sana, endeleeni kupendana hivyo hivyo, endeleeni kupendana hivyo hivyo, mko vizuri. Huyu anasema kwamba jamani, mbona mnatutia wenge jamani, mnatutia wenge jamani. Wanasema ndio, kama Lulu na Vanessa na kama na Wolper, fanyeni chapu na nyie, maajabu. Kwani shida nini? Si pesa mnayo. Wanaogopaga kulea tu watoto. Kama vipi, ongezeni mtoto mwingine. Wafanye kama Wolper, kwa sababu Wolper pia ameweza kupata mtoto bado mwingine ni mdogo sana akiwa na mwaka mmoja na, lakini vile Vanessa Mdee sasa hivi anaenda kujifungua, anaenda kupata mtoto mwingine, mtoto wake akiwa na mwaka mmoja na plus. Vile vile Lulu mtoto wake akiwa na mwaka mmoja plus na hawa wanapata mtoto mwingine tena. Kwa hiyo sio mbaya mkipata mtoto mwingine tena. Unajua pesa ipo, mnaweza kumhudumia, sio kesi na wala sio shida zenu. Wasema msiongeze hadi tuone huyo wa kwanza. Eti msiongeze mtoto hadi huyo wa kwanza tumuone anafananaje. Maana mnataka kuongeza wakati yule mwingine hata hatujawahi kumuona sura yake wala anafananaje. Wasema mama nani na baba nani.
Unasema mwaka huu ni wenu, kapo bora na mavazi bora, mmependeza sana. Nandy na BILLNAS nawapenda mno. Unasema ongezeni tu, kwani huyo wa kwanza mlikuja kuomba ushauri? Kwani huyo mtoto wa kwanza mliomba ushauri kwa wananchi? Kama mnaongeza ongezeni tu, sisi hayatuhusu. Wasema huyo uliye naye hatujamuona hata sura yake, halafu mnataka mtuletee mtoto mwingine. Tuambieni basi au mpostini tumjue yupoje. Huenda pia mila yao inawakataza kumposti mtandaoni au mtoto kumweka mtandaoni pia inakuwa sio vizuri, ndio maana wanaamua kumweka private. Sio kila mtu amjue mtoto wao. Nasema kuna watu wazuri jamani, alafu kuna hii couple. Kuna watu wazuri alafu kuna hii couple. Unasema dada, fanya yote ila kumbuka nilikupenda sana, ila basi tu. Wasema kwamba ngojeni mwanzo, si kwa haraka. Ngojeni kwanza, si kwa haraka hizo. Mnataka mtoto wa nini tena jamani, wakati amnaye huyo mdogo, mleeni kwanza huyo. Wasema tunataka mtoto, ninawapenda mpaka basi. Wanasema kwamba chapchapu tuongeze mama, chapchapu ongezeni mtoto mwingine hadi raha. Mungu awabariki sana. Kumbe ni wafupi hivyo. Wanasema kwamba saizi unaruhusiwa kuzaa tena, yani wala sio shida zako wewe, leta tu, sisi watoto tutalea. Nasema naunga mkono hoja. Sema mmependeza sana. Ameandika mmependeza sana. Wasema NANDY andika vizuri. Wasema mama kanogewa, mmependeza, lakini mwaya mko vizuri, yani hadi raha, nawapenda. Hii kapo mimi ndo kapo yangu bora ya mwaka 2021, 2022, 2022 mpaka 2023. Wanasema kwamba nawapenda sana nyie watu, nawapenda sana watu. Wanasema kwamba kwamba wanataka kuongeza mtoto sasa hivi. Mnataka kumwiga Vanessa na Rich Mitindo pamoja na Elizabeth Michael. Ongezeni watoto, pesa mnayo, mna shida gani kwani? Ongezeni watoto, pesa ipo, hamna shida ya kulea mtoto wenu. Wanasema kwamba hata 20 mzae kwa jinsi mnaendana, da, Mungu awabariki sana. Hakuna wa kuwapinga. Nyie fanyeni mnachokijisikia kukifanya ambacho mnakiona ni sahihi kwa upande wenu. Hakuna wa kuwapinga na mtoto ni wa kwenu. Hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwenye peji ya NANDY baada ya kumuuliza mume wake wataka waongeze mtoto mwingine, na akasema ndio tuongeze kabisa, kwa sababu nimechoka kugombania mtoto mmoja. Wewe unataka kumbeba, mimi nataka kumbeba. Hiyo sasa nimeshachoka. Una maoni gani? Weka comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.